Ufanye sana watu wengine wakuone mbaya, ila hauna hatia yoyote. Sasa mimi shetani huyo pia nimemwona, lakini kikubwa alafu kianza kuangalia ni katika kazi ya Mungu. Mimi kwenye shughuli zangu za kawaida hayo hayajawahi kunitokea, lakini kwa nini yananitokea kanisani katika utendaji na katika fani yangu Mungu aliyonipatia kwenye uimbaji au walimu wa kwaya?
Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30. Ni mwendo takribani nusu saa hadi pale ambapo tunafikia tamati. Kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania kuweza kujua ni kipi hasa ambacho Mungu amekuwa akitenda katika maisha ya watu hapa ulimwenguni.
Mpaka kutamka tu nashindwa. Mwalogwabhagole. Lakini Mungu wa mbinguni akasema wewe ndio utakayesema na wale watu wa kule Mwaroni. Bwana asifiwe. Na nilikuja hapa na nondo moja tu. Katika safari yako kuna nini? Kuna vikwazo, usikate tamaa.
Jamani, Mungu awabariki. Sikujua kwamba kuzaliwa kwangu nitafika Mwarogo. Mpaka kutamka tu nashindwa. Mwalogwabhagole. Sikujua. Na hata wakati mzee wa kanisa ananiambia pale Igoma kwamba mzee, kuna barua yako. Ya wapi tena? Umeitwa huko. Sasa sikujua kwamba ni wapi. Lakini kumbe mwalimu wangu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Bwana Kennedy, Mungu ambariki. Ile pini yangu ya Master Guide amenisaidia yeye. Nikiwa kule Isamilo ametutembeza kwenye makanisa hayo, anatufundisha, akawa na Master Msese. Wangapi wanamfahamu Msese? Hao ndio viongozi wetu na ndio wametufanya leo nimekuwa Nyamhanga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukawa kijana lakini wapo ambao wamekutengeneza mpaka ukajulikana na watu. Maana kujulikana hapa mimi sijui, lakini Mungu wa mbinguni akasema wewe ndio utakayesema na wale watu wa kule Mwaroni. Bwana asifiwe. Na nilikuja hapa na nondo moja tu, lakini nilipofika nondo ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema hiyo uliyoandaa weka kule nyumbani kwako, lakini nenda na nondo ya uvuvi. Kwa hiyo nimekuja kuvua samaki. Katika somo letu la leo linasema katika vikwazo, katika safari yako kuna vikwazo, usikate tamaa. Katika safari yako kuna nini? Kuna vikwazo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Katika kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Luka ambacho nimekupatia somo pale, Luka 5 anzia lile fungu la kwanza, msomaji nisomee hapo kitu.
Ikawa makutano walipomsonga,
Ikawa makutano walipomsonga nani?
wakilisikiliza neno la Mungu.
Walimsonga Yesu Kristo wakisikiliza neno la Mungu.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
Yeye Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa. Hapa hatuko karibu na ziwa hapa.
la Genesareti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa. Kwa hiyo kama kuna mtoto ulijui ziwa liko hapa. Kwa hiyo kando ya ziwa ndipo Yesu alipokuwa amesimama. Alafu akasemaje?
Fungu la pili, neno la Bwana linasema, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Linasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka.
lakini wavuvi wamefanyaje jamani?
Wametoka
Wametoka. Kwa nini wametoka? Usiniulize. Maana vile vyombo vilikuwa vimekaa pembeni, alafu havina watu, lakini Yesu anaviona vimesimama, na ndipo sasa anafika kwenye vile vyombo anakuta hakuna wavuvi na vyombo vipo, alafu
wakiwa wanaosha nyavu zao.
wakiwa wanaosha nyavu zao. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, wakati wanaenda kuvua, kila mmoja alikuwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe, kwamba mimi nikifika nitavua wale samaki tutakaowapata, nitamletea mke wangu, atapika supu, nitafanyaje? Nitakunywa. Maana wakati mama anaondoka akiwa anaanza safari, yule baba ameombewa na mke wake kwamba nenda salama utuletee ichililo. Wale wajita punga mkono ichililo. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda wakafika mwaloni. Walipofika wakaingia kuvua samaki. Biblia inasema twende rafiki.
Fungu la tatu, akaingia katika chombo kimoja
Anasemaje? Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani,
akamtaka Yesu Kristo akipeleke kile chombo wapi? Mbali kidogo.
mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano
Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni.
ali chomboni.
Kwa hiyo nataka nikwambie, unaweza ukasimama hapo katika safari yako, unaweza ukawa na gari lako zuri, pasta, ukalifanyia service, ukaliwekea oili mpya, matairi ni mapya, ukaanza safari yako kutoka nyumbani. Katikati ya safari tairi likapasuka, vikwazo vinaanza. Mama anaanza kukwambia hili gari lako nilishakwambia ni libovu, ukamwambia hapa kuna Fika. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, ndipo sasa wanapoanza safari, nataka nikwambie, ili usikate tamaa, mtegemee Baba wa mbinguni. Na hata wakati wanajenga hili kanisa, kuna mtu alivuta msingi akamwambia, hilo kanisa bwana, mbona umepeleka kubwa sana, naomba uachie hapa. Lakini kuna mwingine alisema ongeza kidogo, maana kutakuwa na joto. Kuna mwingine akasema, nani atakayelijenga? Yupo Mungu atakayelijenga. Yupo Mungu atakayelijenga. Kwa hiyo katikati ya safari ndipo napokuja kutana na kisa hiki kwamba kijana mmoja ni rafiki yangu sana, huyu rafiki, na tumekutana naye urafiki kwa sababu tumekutana naye kwenye safari hizi. Akaniambia, bwana, kakaangu alitafuta mchumba mzuri sana, alipompata akamchumbia yule binti, walipoona wanamchelewesha akamtorosha, akamleta nyumbani. Sikia kisa hicho ndani ya safari ya familia. Alipomfikisha nyumbani, umepita mwezi wa kwanza, kijana anaanza biashara. Baada ya hapo akamwambia mama, huyu mwanamke simtaki, maana ana mikosi. Na dada, kama mpo hapo, punga mkono. Usikate tamaa, acha Yesu ataingia katika mikosi yako. Kwa hiyo huyu binti akakataliwa na kijana kwamba ana mikosi. Huyu mama ana vijana wawili, alafu wamekwisha toa mahali. Mama akaanza kulia nyumbani, nifanye nini binti wa watu, nimrudishe? Kumbe aliyemfuata kijana yule hajaoa, yuko kule Arusha na ana mchumba wake ni daktari. Basi yule kijana alipoona akapata likizo, akaenda nyumbani, akaenda akasikiliza habari za mama yake. Mama akamweleza habari za kaka yake alivyofanya, na hatimaye yule binti amemwacha pale. Kijana akaaga safari akaondoka. Wakati akiwa na mchumba wake ni daktari, huyo kijana akaanza kusema, ninatamani Mungu unisaidie yule mama yangu nisiendelee kumkatisha uhai wake, nisaidie, ni namna gani nifanye nitoe yule mzigo wa kaka yangu. Siku moja akiwa amelala, sauti ikamwijia ikamwambia, wewe ndiye mume wa yule binti aliyoko pale nyumbani. Yule kijana hakuamini, aliandaa safari yake, akaja mpaka Mwanza, anatoka Arusha, akapanda ndege mpaka Mwanza, akaenda mpaka Bunda, akachukua yule binti, akamwambia mama, ninaondoka na huyo binti. Akaondoka naye, akafika kule Arusha, akamwambia badala ya shemeji wewe ni mke wangu. Akamwambia kaka yake, nimeshamchukua yule mke wako. Akasema asante kwa kunitolea mzigo huo. Yaani nataka nikwambie, yule aliyeitwa kwamba ana mikosi leo wana mtoto mmoja na wanajenga ghorofa pale Bunda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati kijana ananihadisia huyu rafiki yangu, nikamwambia wewe Mungu alikwisha kuletea mke. Wewe badala ya kusema kwamba hiyo ni mikosi, nataka nikwambie katika safari yako Mungu amekutengenezea safari ya kwenda bila kurudi nyuma. Kwa hiyo kijana akabeba shemeji yule mwenye mikosi, leo wanajenga ghorofa nyumbani kwao na wana mtoto mmoja wa kiume, na biashara yao usiseme, kama ni fedha usiseme, maana mpasa mtu anayejenga ghorofa muogope. Na hiyo mimi mwenyewe nimeenda tena, nimeenda mpaka nyumbani kwao, akanionyesha pale nyumbani, nimempeleka kwa gari yangu. Nataka nikwambie, katikati ya safari kuna vikwazo, lakini mtegemee Yesu Kristo. Unapomtegemea Yesu, nataka nikwambie, hata kama ni ndoa yako, Mungu akisimama, ushindi utaonekana. Maana ninapoangalia hapa, ninaona wanandoa waliolia Biashara, ukaona hii biashara. Hata huyu rafiki yangu anasema kwamba alipoanzisha biashara yake akasema, ninatamani niende kwa mganga ili anipatie dawa nipate hii biashara yangu iongezeke. Alipofika kwa mganga akampa dawa, akaja akaoga, hata ule mtaji wa kuku uliisha kwa jina lake. Akasema sasa mganga ni nani? Akakimbia akaenda, maana alikuwa sio Mwadventista, akabatizwa, ni mshiriki wa Injili. Usiniulize alitoa wapi ujasiri. Alienda akarudi tena akaanza biashara yake akamkabidhi Yesu. Nataka niwaambie leo Yesu ndiyo kiongozi katika biashara yake. Kwa hiyo nataka niwaambie, katika biashara ukiona inaanguka usikate tamaa, kaza moyo. Yesu hapo ndipo anapotamani kuona kwamba utasimamaje. Unajua, nataka niwaambie hata wale wavuvi, namuona Petro akiwa amekata tamaa, namuona Petro akiwa kando kando ya ziwa akiwa amekata tamaa, maana amekosa samaki. Na ndipo Yesu anamwambia surudishe hivi vyombo, na akasema hapana. Soma rafiki, twende.
Fungu la 4.
Anasema
Hata alipokwisha kunena,
hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Alafu
Fungu la 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mchana.
Simoni akajibu akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Na ndivyo walivyokuwa hawa washiriki wa kanisa hili, na ndivyo maana walivyokuwa walivyoliona hilo kanisa wakasema, hivi kweli kuna siku tutakaa kwenye kanisa kubwa? Kuna siku tutakaa kwenye kanisa la Broko? Kuna kanisa, sisi ni wa hapa hapa. Lakini kuna wengine waliondoka, watafika mahali watarudi, watakuja kuchungulia, ngoja tukaone hivi ni kweli, hivi ni kweli. Wanaona msau zimeezekwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee nao mwezeke msauzi, maana hata mtu akifika tu wanaona hivi. Unajua, hata wakati tunatoka mahali pale tulikuwa tunauliza, sema nimeona watu wa Mwanza, nikasema, nikamuuliza mzee wa kanisa, hivi hapa sio Mwanza? Watu wa Mwanza nimeona wameingia ingia hapo hivi hapo hivi. Kwa hiyo nataka niwaambie hili kanisa liwe kielelezo. Wanapofika wanaangalia kwenye kanisa kubwa ambalo limewezekwa na nini? Msausi. Na ndipo sasa wanapofika wanasogea, wanaona hivi hawa ndio wale waliokuwa wamekata tamaa, lakini Yesu akawatia moyo, vyombo vyao vikajaa nini? Samaki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wana wa mwalo huu, vyombo vyenu vitajaa nini? Samaki. Twende rafiki.
Narudia.
Anasemaje?
Simoni akamjibu akamwambia,
Simoni akajibu akasemaje?
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu.
Ehe.
Fungu la 6.
Anasemaje?
Basi walipofanya hivyo,
Basi walipofanya hivyo
walipata samaki wengi mno,
walipata samaki wengi mno,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikaanza kufanyaje?
Kukatika.
Kukatika. Sema, nataka nikwambie, katika uzee wako, wakati unaianza safari unaona kana kwamba ni safari ya pekee, lakini unapofika katikati ya uzee unaona ni vikwazo. Nataka niwaambie, usikate tamaa, mwambie Yesu, hapa ndipo penyewe. Ile bibi wa miaka 90, simama. Simama bibi. Hebu angalia hapo, wote mtazame hapo. Bibi ana miaka mingapi? Hata mvi ni Yesu, si Yesu? Kutembea anatembea, anaimba. Lakini kuna wengine leo ukiwashuhudia wale ambao hawamjui Yesu, miaka 90 anatembea na mkongojo. Hata wengine wanashindwa kunyenyuka, lakini bibi anakwambia niko na Biblia nasoma. Si umeona? Hiyo ni Yesu. Bwana asifiwe. Katika uzee wako usikate tamaa, Yesu Wewe. Katika ubinti wako unapoianzisha safari, hata kama kuna mchumba alikuchumbia akakimbia, mwambie yupo Yesu ataleta mwingine. Utaolewa. Maana ninamwona binti hapa alichumbiwa, mchumba akakimbia, lakini mwingine akaja akamuoa. Leo wana watoto. Usikate tamaa. Yupo kijana aliyekataliwa kwamba wewe ni maskini, huwezi ukanioa, lakini nataka nimwambie Yesu aliposimama leo ni tajiri. Yule aliyemkataa anaanza kwenda, nipe hata 10,000 tu nikanunue matunda. Anamwambia ulinikataa, acha waliokubali Yesu awahudumie. Nataka nimwambie usikate tamaa, mtoto wa Yesu. Yesu yuko pamoja na wewe katika uzee wa kanisa wako. Unaweza ukakatishwa tamaa na mshiriki, lakini nataka nikwambie hauko kwa ajili ya mshiriki, uko kwa ajili ya Mungu. Piga kazi, usikate tamaa. Katika uchungaji wako unaweza ukakatishwa tamaa, usikate tamaa. Yesu yuko pamoja na wewe. Ndicho anachosema mchana wa leo. Natamani tumekuja hapa tulijenge kanisa la Bwana. Kazi yetu ni ya maokoto, pasta. Mchungaji, hatujaletwa na kitu kingine, maokoto. Bwana asifiwe. Kila kwaya imeandaa nini? Maokoto. Kama neno maokoto linakuuzi, muulize pasta nani yule Marekani amesema anahitaji maokoto. Bwana asifiwe. Isirinja umekuja na maokoto, tunahitaji tulijenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama una 200 yako, hiyo tu inatosha kulijenga kanisa la Bwana. Maana mtu mmoja anaweza ashindwe kubeba hiyo spika, lakini mnapokuwa wengi ikanyenyuka kwa wepesi. Nawaambia siku ya leo uliyekuja nayo, na hatimaye mtumishi wa Mungu amesema hili changizo ni la hiari. Bwana asifiwe. Hulazimishwi na nani? Na mtu. Mwambie Bwana, nimekuja ili niijenge nyumba yako. Kwa hiyo hizo samaki ambazo tumezivua tunazileta hapa kwenye jengo la Mwaro. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sema nipungie tu mkono. Sema nipungie tu mkono. Lakini nataka niwaambie wapo watu mahali hapa ambao walikuwa wamekatishwa tamaa, lakini leo mchana wa leo Yesu anahitaji kuwatia moyo. Mchungaji yuko hapa. Ile kwaya ya wito ije pasta. Mimi hapa nimemaliza hubiri. Nitie ile kwaya ya wito. Ile pasiasi ije hapa. Pasiasi kwaya wa kina mama. Kwaya naomba mje hapa. Kuna watu hapa walikuwa wamekatishwa tamaa, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kama Bwana amekutia moyo, ni wakati wa kusimama na kushangilia na kumwambia Bwana, nishike mkono nami nitavua samaki. Haleluya! Ndicho Bwana anacho. Kwa hiyo Bwana alipoenda kwenye vile vyombo alifanyaje? Endelea rafiki, wakati wanakuja waimbaji.
Fungu la 7.
Anasemaje?
Wakawapungia mikono
Wakawapungia mikono kina nani? Twende.
washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili
Washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata kikatika kuzama.
Haleluya. Nataka niwaambie, simama hapo. Hawa watu waimbaji tuliokuja hapa na wahubiri tuliokuja hapa, watu hawa wa Mungu walipoona vyombo hivi sasa wamepunga mkono, wakasema watu wa Igoma, watu wa Pasiansi, watu wa Buzuruga, watu wa Mariza, watu wa kule mbalimbali waje watusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Waje watusaidie, maana tunaona samaki ni nyingi, tunatamani tuweze kusaidiwa, maana chombo kinataka kuzama, na chombo hichi kinatamani mimi na wewe tukinyenyue. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio wimbo wako unasema, Bwana ninatamani unishike mkono. Hebu wote tunaona Bwana washike mkono, nyosha mkono juu, simama juu.
Simama hivi. Simama hivi. Wakati kwaya inaimba, kama kuna jambo lolote lilikuwa limekukatisha tamaa, kama hatujaanza changizo hili, tunaomba utembee. Mchungaji yuko hapa, atakushika mkono, atakutia moyo. Kama yupo mtu ambaye alikuwa hajabatizwa hapa, Bwana yupo na mchungaji yupo, atakutia moyo, ubatizo utaandaliwa na hatimaye utabatizwa kwa jina la Yesu. Utabatizwa. Wakati kwaya inaanza kuimba, usisimame huko, unatakiwa utembee. Tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Tembea uje mbele, Bwana akushike mkono, akutie nguvu. Njoo, usikate tamaa. Asante mama, tembea uje. Hauna haja ya kuendelea kusita sita. Wakati huu Bwana anatamani akushike mkono. Tembea uje, tembea, tembea, tembea uje. Kwa wakati huu, njoo kule nyuma, tembea. Hata kama ni kijana, ni binti, tembea, tembea uje. Asante kijana, tembea, tembea, tembea. Yaani wewe ukiona una sita, mwambie hiyo roho ya kusita ishinde kwa jina la Yesu. Mwambie ndio wakati wa kutembea. Hata kama kuna wachawi, Yesu ndiyo mchawi wa kwanza. Tembea, tembea uje, tembea uje. Mavuno ni meupe. Asante mama. Hata kama unaona mtu yuko pembeni yako anatamani kutembea, shike mkono, njoo naye mbele. Asante mama. Asante. Asante waimbaji, karibu mchungaji kwa ajili ya
Tutaongea na hawa kwa nafasi, alafu tutaandaa ubatizo. Alafu karibuni sana, kuna mahubiri makubwa yako mbele yetu. Tunatoa wito kwa wote tahudhuria kwa nyakati hizo, na baada ya hapo ubatizo utakuwa umeandaliwa. Tuombe. Mwenyezi Mungu ukae juu mbinguni.
Hivi leo watu mbalimbali pamoja na kwaya mbalimbali zimekutanika katika eneo la Misungwi, kanisa la Mwalogwabhalogi, ambapo kanisa mahalia walikuwa na changizo kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa jipya. Watu wengi wametumia talanta zao kuimba, lakini pamoja na kuchangia kusaidia ufanikishaji wa ujenzi wa kanisa hili.
Kiukweli kazi ya utume katika eneo hili ni ngumu, lakini wapo watu wanaosukumwa na wanahitaji kumtumikia Mungu. Na hivyo waungwana hawa waliosikia sauti ya Mungu wamekutanika katika kanisa mahalia ili kufanikisha kazi ya utume kwa ujenzi wa nyumba ya Mungu. Huenda ukasukumwa kwenda au kuweza kuchangia, basi unaweza ukafika katika kanisa hili la Mwalogwabhalogi lililopo Misungwi, Mwanza. Bwana aendelee kutubariki pale ambapo tutaendelea kusikia sauti ya Mungu na kufanikisha shughuli hii ya utume. Kanisa walilokuwa wakiabudia kiukweli ni chakavu na ni dogo pia, na hivyo maono ya watu hawa waliamua kuwa na nyumba bora kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Bwana atubariki. Lakini kwa kwaya zote ambazo zimefika hapa na watu mbalimbali kufanikisha zoezi hili, Bwana endelee kutia nguvu vipawa na talanta zenu, mdumu kumtumikia kwa kujihusisha. Bwana atubariki. Hii ni IWC Tanzania. Sina la ziada. Mimi ni Petro Joseph. Bye bye.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na